Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko kutokako chemchemi ya uzima. Lakini tutajiuliza swali, kwa namna gani naweza nikalinda moyo wangu ili chemchemi ya uzima iweze kutoka ndani? Mungu yeye ndiye anayejua mwanzo wetu mwisho wetu, kwa sababu yeye hafi, yeye halali, yeye yupo na atakuwepo. Yeye ndiye mwanzo, pia yeye ndiye mwisho. Kwa maana kama ametuweka sisi kwa muda huu kwenye dunia, inamaanisha yeye anatujua sisi mwanzo mwisho. Kwa hiyo Biblia ikituambia linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, ina maana kwamba sisi yatupasha kuweza kujua yale mambo makuu ambayo Mungu amefanya tayari kwa ajili yetu. Maarifa sahihi, neno la Mungu, kweli hiyo ya neno la Mungu ndio ambayo itatuweka huru pale tutakapojua yale mambo ambayo Mungu ameshafanya tayari nini kwa ajili yetu. Pale tutakao tumelinda moyo wetu. Baada ya hapo sasa tutapata matunda. Matunda hayo sasa ndio itakuwa sasa chemchemu itakuwa inatiririka kutoka ndani na watu wataweza kufurahia yale maji yanayotoka ndani, kwa sababu Yesu Kristo ndo nani? Ndio maji ya uzima, yeye ndio mwamba imara, eh? Kwa maana kama ndivyo sisi tukilinda mioyo yetu kila kitu kitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Mithali pia, Mithali sura ya 23 mstari wa 12 unatuambia hivi: elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho. Elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho. Tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa once tutakapokuwa sisi tumeelekeza mioyo yetu katika kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, na tukisikiliza mafundisho ya neno la Mungu tutajua kulingana na experiences mbalimbali ambazo tunakuwa tumepitia, kulingana na ile calling au wito ambao Mungu anakuwa ametuumbia sisi kuja kufanya kwenye dunia. Kwa tutakapozidi kupata mafundisho, tutakapozidi kupata kweli ya neno la Mungu, ina maana itatuweka sisi tutakuwa huru ndani yetu, tutakuwa tumelinda mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitabu cha kuongezea niyo Mithali sura ya 23 tunaenda kusoma mstari wa 26. Biblia inasema, mwanangu nipe moyo wako. Mwanangu nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwao ni sisi tu tukishampa Mungu mioyo yetu, inamaanisha kwamba sisi tutaishi kwa yeye, lakini tutampa kwa namna gani? Tumeona ni pale ambapo tutalinda mioyo yetu. Tutalinda kwa namna gani? Ni pale ambapo tutapata mafundisho yaliyo sahihi, pale ambapo tutalijua neno la Mungu, sio kulijua tu kwa kulikariri, lakini neno la Mungu tukiliishi. Nikisema kuliishi kwa maana kwenye kila tunapokuwa tuna au kwenye kila wakati tunapokuwa tunapata neno la Mungu, Roho Mtakatifu anakuwa anashuhudia pamoja na roho zetu, kwamba hiki Mungu anasema 1 2 3, hiki ni 1 2 3. Kwa sababu tumeumbwa kwa upekee wa upekee, kila mmoja ameumbwa kwa upekee wake. Inamaanisha sasa Roho Mtakatifu sisi anakuwa anatukumbusha au anatufundisha kulingana na ile assignment ambayo tunakuwa nini tumepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulinde mioyo yetu kuliko vyote tulindavyo, kwa maana huko ndiko inakotoka chemchemi ya uzima. Mungu anatupenda sana, anataka tuhusiane na yeye ili sisi tuweze kuishi yale maisha ambayo yana fulfillment, maisha yale ambayo yana utoshelevu. Utakapoishi au nitakapoishi katika ile assignment au ule wito ambao Mungu alikuwa ameniumbia kuja kufanya kwenye hii dunia, ndipo ile fulfillment, ile satisfaction, ridhiko la ndani tutalipata, na watu wengine pia watafurahia ukuu wa Mungu kupitia kwa maisha yetu. Maisha yetu yatakuwa kama shuhuda. Watu watamuona Mungu kupitia kwetu. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, usisite kuweza kujizungushia taarifa ambazo zinakueleza upekee ulionao ndani. Najua muda mwingine mazingira yanatufanya tushindwe kulinda mioyo yetu. Mazingira muda mwingine yanatufanya tubebwe na namna ya dunia inavyokwenda. Unaona kila mtu anaolewa, kila mtu anaoa, ni kitu kizuri kabisa. Kila mtu anatafuta pesa, anapambana, mimi nataka nipate gari, nataka muda wa kusomesha milioni 10 nasomesha watoto mimi, Kwa unakuta mambo mengi ya dunia yametubeba, tunasahau kuishi maisha yetu sisi. Inabidi uishi maisha yako. Maisha yako unaishi kwa namna gani? Ni pale utakapoishi katika lile kusudi ambalo Mungu amekuumbia wewe kuja kulifanya kwenye dunia. Haya mengine yote yatakuja kwa ajili ya kusupport kile kitu ambacho Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Kwa sababu kile kilichokuwa ndani yako inamaanisha kitakuwa kina thamani, kitakuwa ni solutions, kitakuwa ni majibu kwa watu wengine. Kwa sababu Mungu si ni jibu, na kama Mungu amekuwa ndani yako na wewe umejua ile assignment aliyokupa, huwezi ukaijua kama hujahusiana na yeye. Kwa kama umehusiana na yeye na wewe umejua ile assignment, moja kwa moja utakuwa ni jibu kwa watu. Mungu aliye ndani yako, yeye ndo ataweza kujidhihirisha mbele ya watu. Na watu wengi wanatafuta majibu. Kama wanatafuta majibu, watatoa vile walivyo navyo kwa ajili ya kuweza kusapoti zaidi kile kitu kilicho ndani yako. Linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huku ndiko zitokako chemchemi za uzima. Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Lakini pia Biblia inasema, elekeza moyo wako kusikiliza mafundisho, tega masikio yako kusikia maneno ya maarifa. Barikiwa sana ndugu mtazamaji, and be blessed. Hallelujah.